Jambo la tatu la muhimu la kulitambua kuhusu uaminifu ni uaminifu unasababisha watu wapende kufanya kazi na wewe. Kumbuka kuwa katika maisha yako, ukiwa mtu mwaminifu, watu wengi sana watatamani kufanya kazi na wewe, watatamani kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo ikitokea kazi utaipata. Kama wewe ni mfanyakazi, ikitokea kazi basi utapata wewe kazi kirahisi. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu katika maisha yako, utapata pesa kirahisi, utapata kazi kirahisi, lakini pia utafanya biashara kirahisi kwa sababu watu wanakuamini. Ndio maana siku zote na nyakati zote jitahidi kujenga tabia ya uaminifu. Kwa hiyo katika maisha yako akiwepo mtu ambaye haeleweki kuwa ni mwaminifu na wewe ukawa unajulikana kuwa ni mwaminifu, moja kwa moja wewe utapata kazi nyingi sana. Wewe utafanya biashara kwa upana sana kwa sababu watu wanakuamini. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye ni mwaminifu, moja kwa moja watu wengi sana watatamani kufanya biashara na wewe, watatamani kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kadiri watu wanavyozidi kukuamini ndivyo ambavyo unazidi kufahamika na ndivyo ambavyo unazidi kuinuka katika maisha yako. Kwa hiyo uaminifu ndio ambao unasababisha mtu ainuke. Kwa hiyo kiufupi, ili uweze kuinuka katika biashara yako ni lazima uaminike na watu ambao wanafanya biashara. Ili uweze kuinuka katika kazi yako, inabidi akuamini yule ambaye amekuajiri. Hiyo itasababisha uinuke kila inapoitwa leo. Kwa hiyo katika maisha yako jenga tabia ya uaminifu.